Nitakuja na hiyo malaya malaya kufoka. Hapana, kuna wakati nitafafanua kwa utulivu kabisa. Kwa mfano kidogo hapa nagusia. Christina Shusho ni mmoja kati ya binti au mwanamke ambaye ameendesha mambo yake kwa kuonyesha ana hekima za kweli na akili ya juu sana. Mambo mengi sana, siku nyingi sana. Ndio maana ni binti alichelewa sana kutoka kwenye ndoa kuliko wengine wote. Christina Shusho alichelewa sana kutoka kwenye ndoa, na wakati ndoa yake angeweza ikiwezekana kutoka mapema, kwa sababu ni kama yeye, mimi nasemaga sasa yote, ni kama yeye ni wa kisasa zaidi. Yaani kenyewe ni kama ni ka kisasa, ni kama mume mkowe kwa Kinyakyusa, goigoi, yani ni kama mume goigoi, na sijajua hata umri kinagaubaga sana, lakini kama Christina Shusho bado ni katoto kabinti, kana ubinti, kana utoto, bado kabichi. Alafu mume ni kama mume, ni kama siku ni kama zimeenda, lakini hatuwezi kusema zimeenda kwa sababu hatuwahi kusikia umri wake. Na wakati mwingine shida zinaweza kufanya ujulikane muda umeenda, kumbe ni shida tu zimekupiga piga. Kwa hiyo kwa muonekano ni kama yani haviendani, yani haviendani. Kwa ukiangalia kwa undani ni kama Christina Shusho ameishi kwa kujibana, kujilazimisha hayo mambo yaende miaka yote hiyo lakini kaliishi kwa akili na nidhamu kubwa na ufahamu mkubwa. Ni kweli wadadisi wa mambo, wafuatiliaji wa mambo, tulipokuja kufahamu tu, kuliona tu umbile la mume wake tukahisi binti itakuwa kwa vyote vile anahisi hawaendani, ndio maana akamweka nyuma. Yani moto humu ni mtetezi wangu Yesu peke yake, unikumbuke peke yake. Kwa sababu my dear, ukishaitwa ni mwili mmoja na wewe ni nuru, unahitaji huo mwili wote ujulikane. Watu wasiujue ubavu mmoja tu wa kushoto, inabidi watu waujue mwili mzima. Sasa wafuatiliaji wa mambo kwenye masuala ya kitu gani uko peke yako, unikumbuke uko peke yako, kitu gani walau kule nyuma. Lakini hatukuona sisi, hatukuelewa. Sasa sisi wengine wafuatiliaji wa mambo kwenye video hii hatukuelewa kama walionekana, hatukuelewa. Amen. Kwa hiyo tukahisi binti anakoma, lakini hakakumuonyesha mume wake, ila alionyesha kuonekana anaheshimu sana ndoa, na alionyesha kuamini anaweza akabadilisha muonekano wa mwanaume, wakaendana, akawa wa kisasa. Na wakati mwingine nilichekaga, nadhani ni kimjini, kuna mahali waliongozana kwenda kutoa msaada mahali, brother man kanipigia na jinsi fulani safi, sema ni uvaaji au ndo mnajaribu na walau niwe kijana au ni. Anyway, hayo tunaacha. Katika vitu ambavyo wastaki, mimi wastaki ni feki kuonekana mkubwa au mdogo. Mimi nataka kuwa yule ninayetakiwa kuwa. Kama kuna makosa niliyafanya huko nyuma, watu waendelee kuyaona makosa hayo ili wasije wakafanya makosa na wao ikawagharimu. Hiyo ndiyo maana ya mimi ni ninyi ni nuru ya ulimwengu. Manake mazuri yote mliowahi kufanya yawekeni hadharani, watu wajifunze, wasije waendelee kufanya mazuri hayo. Mabaya yote mliowahi kufanya yawekeni hadharani ili watu wajifunze, wasije wakafanya mabaya hayo. Hakuna kosa ulilolifanya sio mtaji wa wewe kuja kufanya vizuri na watu wengine kuja kufanya vizuri.
Amen. Kwa sababu hii Biblia hii ni tunaisoma, inatujenga, inatuimarisha, kwa sababu akina Paulo wameandika makosa yao ya kuua watu bila kujali serikali, mitume watawachukuliaje. Wamerudia rudia, niliyeua watu, niliyeua watu, niliyeua watu, niliyekuwa mbaya, niliyekuwa mbaya. Ndio maana tukaelewa. Waliokemea wahubiri wakaandika, nilimkemea Kefa na Barnaba, ichukuliwa na unafiki wao, tukaelewa. Walimkemea Anania kwa uongo, akafa pale pale na mke wake akafa, wakaandika. Kwa hiyo Biblia imekuwa nuru kwa sababu iliandika tabia zote za watu. Kwa hiyo mimi siamini na sina maana kwamba pengine walikuwa na namna fulani ya kufeki na nasema sijui yale alikuwa anafanya. Lakini kile kitendo cha Christina kumwacha sana mume nyuma kilikuwa kinaleta maswali ya kwamba naishi hajalizika naye, yani haoni vinaendana, haoni ni wa kisasa kama yeye. Na anamshauri wewe binti kwamba kuna makosa ukifanya hayana samahani inayoondoa lile kosa, au hayana maamuzi fulani ya kienyeji. Ndoa hapa nitumie tu moja kwa moja, ni shauri moja kwa moja. Yaani ndoa ina vitu viwili tu unaweza ukaachana na mume ambaye mmezaa naye. Kwanza ifahamike, na mingine inayosema hatukufunga ndoa, alinipa shetani. Ifahamike, Mungu anaitambua ndoa alimadamu mmezaa tu. Kwa sababu yule mtoto ni damu mbili zimechanganya, ndio zimewafanya muwe mwili mmoja. Yaani Mungu anaitambua ndoa alimadamu mmezaa tu. Moja hiyo. Kwa hiyo hiyo hakuna shetani ndo alikupa, sijui au kujielewa, sijui ni mama alikulazimisha. Yaani hiyo ndo imeshatoka. Na maamuzi yoyote ya kuiacha ndoa hiyo yatakugharimu. Olewa utakavyoolewa, unapotea. Kaa useme mimi ni single mother, unapotea. Na ndio maana kipande kikubwa cha wote waliojaribu, wanaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, wamejaribu kuolewa tena, wamejaribu siku kaa waite single mother, unaona wanajaribu kutaka waonekane, lakini wanazidi kupotea. Alimada mume wako bado anaishi na hamkuachana kwa sababu kubwa mbili ambazo Biblia inaruhusu. Sababu ya kwanza, mwanaume au mwanamke ukimfumania mwanamke au mwanaume, mtu asimwache mke au mume, naweka na hilo la mume, asimwache mke au mume isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Ukimfumania unaruhusa kumwacha, na useme waziwazi wewe ni nuru. Hii slogan iliyokuja sasa hivi ya kuna mambo private, kuna mambo ya siri, hii ni ya kishetani. Mungu hana siri, anasema ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Mungu tu hana siri, lakini pia amesema ninyi ni nuru, ninyi taa. Taa muda wote watu wanaiona. Kuna mahali taa inafichwa au inajificha? Taa muda wote inaonekana, inamulika vizuri, inaonekana. Imekufa inaonekana, haiwaki inaonekana, umeme umekatika inaonekana. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa. Hata kama kuna mambo umekosea, yawe wazi. Kuna mambo umefanya sawa, yawe wazi. Wewe ni nuru, wewe ni taa, wewe ni mtu, ni kioo wa kutazamwa na watu kujitazamia. Kwa hiyo kama ulimfumania mme, ulimfumania mke, weka wazi. Na ndio maana wakati mwingine Mungu alituacha mijitu kama mimi. Yaani mimi nikimfumania mke wangu au nikijifumania, mimi najitangaza mwenyewe, nasema sifai tena kuwa mhubiri, nimejifumania. Mimi siwezi. Yaani ndio maisha ambayo ninaamini hayo. Hakuna cha kuficha, na ndivyo Mungu ambaye anataka. Ni malaya tu na wachawi na wezi ambao wanasema kuna vitu vya private. Hakuna cha private, hakuna kipya, hakuna kitu ambacho watu hawakijui kwenye ndoa ama kwenye maisha ya ubinti ama kwenye maisha ya ujana. Kwa Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kufanya mtengane, yani mtengane, Biblia inagonga muhuri pale, inakupa uhuru mfumanie mke au mume kwa uasherati. Sasa hapo ukiangalia, je, Christina kweli amemfumania mume wake au amefumaniwa ni yeye? Si aweke wazi tu. Jambo la pili unaloweza kumwacha mke au mume, vyote viko kwenye Biblia. Mume au mke akikuzuia kuendelea na imani, yani amekukuta au mmekutana na imani, au mmekutana mkiwa mnaamini, au mlikutana kabla hamjaamini, mkaingia, mume au mke anaanza kusema imani hiyo iache. Biblia hapo imeruhusu muache. Hebu ngoja hilo nisome kidogo, sababu hilo ndio lina utata hapo. Kuna Wapentekoste wengi nasema ya kwanza uliongea vizuri uliposema malaya, ila sasa hii nyingine hii ndo hatukweli. Sasa Biblia haijaruhusu uendelee kuwa kwenye kifungo na mateso. Haijaruhusu uwe kwenye kifungo na mateso kwa sababu ya ndoa. Wakorintho wa kwanza 7, some hilo. Na kuna mahali watu hapo wanasema hiyo sio Bwana ni Paulo. Paulo anasema lakini na mimi nina roho wa Bwana, asingekuwa Bwana anafanya kazi ndani ya Paulo. Yasingeandikwa kwenye Biblia. Hiki kitabu sina kita cha Mungu hiki. Tunaita neno la Mungu hiki. Kwa hiyo mengine neno la Paulo. Haya, 7 mstari wa 13. Anasemaje?
na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Ehe. Ehe. Eh. Ndio.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Eh. Ehe. Lakini
Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke.
akiondoka na aondoke.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki.
Hafungiki.
Lakini Mungu ametuita katika amani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayeamini kama anataka kuishi na mume ambaye haamini, yeye haamini, anataka, yuko radhi kuishi na mke au mume ambaye anaamini na waishi, ila ikifika mara anaanza sheria, sitaki, sitaki, sitaki maombi, sitaki kwenda kwenye ibada, sitaki kwenda kwenye hiyo huduma, sitaki, sitaki. Biblia inasema na waachane, au huyo asiyeamini na aondoke, hapo yule mwingine hafungiki. Swali ni kweli kwa sisi tulioko mbali, au tufanye sasa ya ndoa ni siri, ila ni siri kwa watu wenye umalaya umalaya, ni siri kwa watu wenye uchawi uchawi. Yaani vitu ambavyo ni siri duniani ni viovu viovu tu. Mambo mema hamwezi mkafanya siri. Mimi naishi hapa, niko wazi tunavyoishi na mke wangu. Karibu staili zote na namna zote tunazoishi ziko wazi kwa nyie wote. Kila mnapotaka kuuliza swali lolote, baba tulisikia jana unamfokea mama, kulikuwa na nini? Unapewa jibu. Mama jana tulisikia, na kwa bahati mbaya sasa ndo hamjawahi kusikia au hamsikiagi. Ni mara moja kwa miaka 6. Napo unajua kabisa ni kukemewa juu ya upotofu na ubaya ulio ambao unaweza kukemea au anaweza kumkemea mtu yoyote hapa kanisani. Kwa ndio maana mnaweza msione, lakini karibu kila kitu unachotaka kuhoji juu ya maisha yetu jibu unalipata. Unachotaka kuona kwenye simu zetu, tunachati nini, tunaongea nini, simu yoyote kati ya kwangu na ya mama, yeyote unaweza ukaichukua, yeyote wanaichukua wakati wowote na kufungua eneo lolote, iwe message, iwe picha. Kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo nasemaga, kuna baadhi ya vitu kwenye ndoa ni privacy, ni private, ni kwa sababu mnaiga namna za dunia. Unakuta wakati mwingine mna mapicha picha ya uchi mmeshaweka humo, kwa sababu ni namna za dunia. Wewe ni nuru ya ulimwengu, simu yako iwe nuru. Kila kinachoonekana humo, hata ikiibiwa, hata ikipotea, Chochote kitakachopatikana humo kikaseme kitu kwa atakayekutana nayo. Haleluya. Sasa kwa sisi wengine, sisi wenye akili za haraka haraka, tukimwangalia yule mwanaume tunaona ameruhusu, amesafiri huyu anavyotaka kusafiri. Utafikiri Samu kwa mode. Ameruhusu asafiri anavyotaka kusafiri, amefanya huduma za kila aina za huduma zote, kama na manyoya walikula huko huko sawa, huduma zote amefanya kwa uhuru. Hatujawahi kuona yule mtu wa Mungu akionyesha namna za kwamba ana vita na yule mtu. Kafika mahala kaanzisha kanisa, akasema nina wito wangu peke yangu. Wito haviingiliani. Wito haviingiliani. Wito wa mwanaume na wa mwanamke ni tofauti. Kitu ambacho wito ni mmoja. Nyie ni mwili mmoja. Wito ni mmoja. Hata kama mmeanzisha makanisa tofauti, lazima kila mmoja awe na impact fulani kwenye kanisa hili na kanisa lile. Hapo pasingekuwa na shida. Haya, sitaki kujadili sana hayo. Lakini nataka nirudi kusema kwa nini Christina mbele huku kunaweza kuwa giza totoro kwa maisha yake. Ni ule ukawaida wa kuchukuliana na dunia na kuihisi haina madhara sana. Yaani kuna vitu ambavyo hapa naongea hiyo na kufundisha wewe, sidhani namuongelea yule. Najaribu fundisho langu linasema Wakristo wengi kuendana na dunia kwa mambo mengi kunawafanya wapokee namba 666 kwa mikono miwili. Kuna kuwa na vitu ni kama havina madhara sana. Kwa mfano, hao ndo watu walioipokea chanjo kwa mikono miwili na kuipromote na kusema wanaweza kuikataa. Ni watu hawana akili. Mimi nikwambie, vitu ambavyo wanadamu wanavikimbilia, wanavipigia kelele, waovu wanavipigia kelele, mcha Mungu rudi hatua tatu nyuma, waache kwanza waende. Ndio kuishi tofauti na ulimwengu, kutokwendana na ulimwengu. Inakuja swala la mapambo, kwa sababu Christina kitu gani tunaofahamu kitu gani kule, alikuwa natural, alikuwa kawaida, ni nywele zake za kawaida. Lakini baada ya kidogo kitu gani pale tunakwenda unikumbuke mtetezi, basi tukawa kidogo si kwa mbali kidogo na kaupya, kakaanza kaupya. Tukatoka hapo tukaingia kwenye tusuruali. Lakini tukiangalia nyuma kwenye kitu gani, kwenye tusuruali hatukuweko. Sasa tukaingia kwenye tusuruali, yani dhambi iko, sio kila kitu ni dhambi. Ila kuna baadhi ya vitu kwa kadri unavyovisogelea sogelea sana vina roho nyingine. Kuna mahala vitakupeleka tu, saa unayodhani na saa usiyodhani. Sitaki nihubiri muda mrefu hapo. Wewe fahamu, yule binti alipokuwa anafundisha masuala ya hekima za Bitina, alipoimba zile nyimbo, Mungu alimuumba Adamu na mkewe awe peke yake. Yaani kalikuwa kanaimba nyimbo ambazo unaona, lakini hasa kwenye mafundisho ya ndoa, achana mambo ya kuachana achana haya. Mtengeneze mwanaume, mtengeneze mkeo au mmeo afiti. Hauwezi ukaja kumkuta mtu aliye kamili. Tunawakuta watu ambao sio kamili, tuwakamilishe sisi. Tunakamilishana. Hivyo yani kwamba alikuwa na noti Biblia au alikuwa noti, lakini hivyo ndivyo Biblia inavyomaanisha. Hakuna mwanadamu tutakayemkuta akiwa kamili. Tunawakuta wanadamu wenye mapungufu, tunakamilishana sisi kwa sisi.
Lakini kwa nini leo yule yule? Na ndio maana wasemaji Ruge Mutahaba alikuwa anasema katika vitu vya kuogopa duniani vikubwa ni viwili. Cha kwanza muogope Mungu, cha pili ogope teknolojia. Yaani teknolojia yote unayoyafanya, yote unayoyafanya yatarudi kukushtaki. Kwa hiyo fanya kitu ambacho miaka ya aina yoyote utakiishi. Sasa hivi nadhani kataishi hata kunyamaza nalo nijibu. Kataishi ni kama watasema watachoka. My dear, kosa alikuwaje salama. Na kule kujiraisi, kujichanganya. Yani inaweza isiwe dhambi. Tukisoma sana Biblia, sigara imeandikwa wapi ni dhambi? Kwa unaweza kukuta unaweza ukawa unapiga kasigara, lakini Yesu Bwana Mwokozi, wewe ni Mungu mfalme. Umenifanya ning'ale. Umenifanya ning'ale. Yani kuna kuwa na step, haubaki nyuma. Kila step inayokuja I A A I A A I I A A I A A I I A A I A A I. Yani mlokole hiyo step hatuna pa kukushtaki kwamba ni dhambi, lakini unavilimbukia sana, unavikimbilia sana. Na wakati mwingine kumwambia Mgogo juzi hapo nimeona Ambwene naye ametoa moja, wako naye yumo. Lakini kwa mimi nishajua alimadamu ni mtu utajichanganya kwenye matamasha ya hapa na pale. Kila kwa nabii utaenda, kila kwa muuza mafuta utaenda, kila kwa muhuni utaenda. Kikubwa wewe bahasha. Hakuna unavyoweza kukaribia ulimwengu usikuathiri. Kwa hiyo unaona tu akina Emmanuel Mgogo walipoingia, hapana, wakaja na napendaga, napenda, wakatumbukia kwenye tusuruali humo. Yani hapana, wamo mjini, wamo vijana, wamo. Nataka nikwambie, alimadamu kila kinachokuja hakikupiti, utaenda na mafuriko ya dunia. Lazima ifike mahali, hata kama ni chema. Na ndio maana hapa nataka kusoma maandiko ya kwamba enendeni iwapasavyo injili. Yaani unaenda kwa namna tu ambayo kwa vyovyote vile mtu yoyote anayekuona au anajua hawa ndio wale wa njia ile, hawa ndio wale wampendao Mungu, hawa ndio wale wanaomuishia Mungu. Mwenendo wao unaakisi ulivyokuwa mwenendo wa watu wa Biblia. Nenda hivyo. Sio kila fashion, ndio maana nishawaonya. Sio kila fashion ya nguo piteni mo. Yes, hakuna nguo ambayo ni dhambi tukichambua Biblia. Lakini fashion imekuja, kavaa Red JD, kavaa RC, kavaa Pepe Kalle, kavaa Diamond, kavaa nani, kachana chana humo humo. Kamekuja kembamba zaidi humo. Kamekuja kakubana mpaka tumbo lote inaonekana humo. Kamekuja kakubana makalio humo. Yani sio dhambi. Sio dhambi. Kuendana na ulimwengu kwa mambo mengi kutakufanya automatically ujikute umerahisisha tabia nyingi za unyama na kishetani, na unaanza kuona hazina tatizo. Mwisho utanasa mahali huwezi ukatoka. Kwa hiyo mimi nilijua kwa sehemu, nikasema vijana mmejichanganya, mnaoita waimbaji, mnaitwa wahubiri, mmejichanganya. Yaani hakuna kafasheni kanakopita, ni wamo wamo. Sasa kuna vipimo ukiangalia unajua tu huyu anashiriki tabia nyingi na mambo mengi mabaya, ila kayaficha. Sababu kuna vitu tu unapokume unapatikana kwenye maeneo mengi, yani unapatikana na watu wa aina nyingi, yani waovu. Kuna mahali Biblia, na hii kama Christina tu ataipata hii na wengine wataipata. Kuna mahali Biblia inataka tuonyeshe hasira kali sana juu ya matendo maovu. Yani tu sio tu mtu malaya malaya tu Ana enjoy kuwa na wewe, yani ana enjoy. Yani mtu ni malaya malaya, ana enjoy kuwa na wewe. Hey, sisi watu wa Mungu inabidi tuwavute. We, mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya mwenye tabia mbaya anapokuwa na wewe inatakiwa anajifahamu ana tabia mbaya, anafahamu unachukia sana hizo tabia mbaya, na anafahamu kwamba kama haachi tabia hizo hamwezi kuendana, hamwezi kushirikiana, na watu watawaona hamwendani. Maria, msiwe ni watu ambao mnakenua kenua meno kuwachekea malaya wa aina yote, mlevi wa aina yote, mwizi wa aina yote. Lazima katika maeneo mengi mkishashirikiana tu biashara fulani, biashara sio huduma. Mkishirikiana biashara fulani, umemuuzia kitu, amekuuzia kitu, tabasamu iwe kwenye biashara ile tu mnayofanya. Baada ya hapo akujue wewe sio wa njia yake. Wewe soma Warumi kidogo hapa, Warumi kidogo kidogo, soma maandiko fulani haraka haraka hapa. Soma maandiko fulani haraka haraka hapa, haraka haraka. Juisha kitu fulani baadaye. Soma maandiko machache. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza anzia tu mstari wa 31 kwa ajili ya muda.
Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 31 anasema, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo.
Wala bali unasikia Biblia? Yaani sio tu unatenda, hata kukubaliana na wanaotenda mambo hayo machafu ya uasherati, ya uzinzi, ya uwizi, ya ufisadi. Yaani wewe ni marafiki tu, mnaingiliana, wanakuja ofisini, wanakuja kwenye huduma yako, unawapa na kiti cha mbele, hausemi uchafu wao, hausemi ubaya wao. Kwa mujibu wa Biblia, wewe juu unachochora. Upendo wa kweli ni kumwambia mtu anayefanya baya, mwambie hili ni baya. Anayefanya zuri, mwambie hili ni zuri. Na watu wote wanaokujua wajue lile hulipendi kwa yule. Rafiki ndo unayetakiwa uwe wa kwanza kuonyesha hasira juu ya ubaya wa rafiki yako, kwa sababu ubaya utaleta mauti, ubaya utaleta aibu. Hilo moja. Jambo la pili, twende Ufunuo pale kidogo. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili, anzia mstari wa 19 tu kwa muda. 19 tu.
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Tena. Lakini
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke.
ndio wamridhia, yani hauoni tatizo, yani unamridhia mkogo sawa, yani hamna shida kivile, yani mnaingiliana, mnachukuliana, na wakati mwingine kuna mambo mengi unamsupport, sio tatizo juu yake, sawa tu. Wamridhia yule mwanamke. Yupi huyo? Soma.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Ndio wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii,
yeye ajitae nabii
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na kuwapoteza. Sasa hebu imagine kama masuala ya kuingiliana na kina Diamond, wanafanya machafu mangapi? Wanajisifu kwa machafu mangapi? Wamridhia Diamond, nyimbo zake, tabia zake zinahusika kiasi gani kufanya watu vijana mbalimbali wanyoe viduku, wasuke nywele, wazini zini, wavae uchi uchi? Hivi ni vitu navyo vya kufunuliwa hivyo? Ni vitu vya kutaka kuvione kwenye ulimwengu wa roho hivyo? Kwa nini? Anyway, kuwa karibu na mwenye dhambi sio tatizo. Unaongea nini na mwenye dhambi ambacho na watu wengine wanakijua? Huu ndio msimamo wako, huu ndio mtazamo wako, kwa sababu Wewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa mtu wa Mungu, nikwambie tu, kuna kaeneo na nimekufundishiamo, lakini hebu nirudi kwa wewe. Nirudi kwa wewe, twende Warumi. Kama kuna watu wanafuatilia hii kitu hapo, watajua naenda ni mle mle. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kama kuna watu wanafuatilia hapo, wanajua naenda ni mle mle. Ukiingiliana sana na dunia, yani ikawa tu wewe dunia haikuachi, haikuachi, yani haikuachi. Misemo inayopita duniani haikuachi. Tabia za dunia, mwendo wa dunia, uvaaji wa dunia havikuachi. Yaani kuna mtu na wewe hayakuachi. Mbona kuna maana unasema sepa? Bakae. Una wakati mwingine unaweza ukachukua lugha yenu ili nijaribu tu kufiti kwenye akili yako, lakini hauwezi ukaiona hiyo ndio lugha ambayo tunaongelea popote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza ukatumia lugha yako, lakini sio lugha ndio maisha. Utanikuta mahali popote sepa, shenzini, farani, sengeni. Huwezi kukuta, unaweza ukaitumia neno fara kwa sababu ndio mnayoijua, ili tujaribu kuwarudisha kwenye nidhamu pia ya matamshi na maneno, lakini pengine ufahamu aina ya ubaya kwa sababu utauelewa kwa lugha yako hiyo. Ila kwa kunyosha maelezo nikwambie kuokoka ni ushamba. Kuokoka ni kukata tiketi ya kwamba nimeamua kuishi maisha ya kishamba, ya kuwa nyuma nyuma. Yaani kuwa nyuma nyuma kwa mambo mengi. Kwa mambo mengi, kuwa tu ni mtu ambaye uko nyuma nyuma, wanakula pizza huzijui, hamna shida. Hakuna sababu kuvikimbilia. Wanakula sausage uvijui, hamna shida. Wana magari makali, hamna shida. Vimekuja vitu vya kupandia juu ni vinapanda vyenyewe, hamna, yani kisiwepo kitu ambacho akili yako itaamini hiki kila kitakapotokea inatakiwa niwe nacho, nitarahisisha mambo. Wewe mbora mbora. Wewe nini? Mbora mbora. Iache dunia iende na spidi yake. Iache dunia iende na spidi yake.